Akamtoa kwa jina Abrahamu, akamuita Ibrahimu kwa sababu baba wa mataifa. Akamwambia Sarai, hautaitwa Sarai, utaitwa Sara. Jina Sara ni jina la mbarikiwa, kwa sababu Sarai lilikuwa ni jina la utasa. Halo, maandiko inaniambia ya kwamba utakapokubali Bwana ukatembea katika njia zake, ukaweze kunyenyekea, ukaweze kumtii yeye, anaenda kuongezea miaka, na katika lile shamba ambalo unaenda kuingia ndani, maandiko inasema unaenda kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alex, soma hiyo ya kwako, huenda pengine hiyo ya kwako haisemi vizuri. Niliona ukiwa na Biblia uliacha makaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo, uweze kufanikiwa kwa sababu Bwana yeye anaposema amesema. Waheshimu wazazi wako, uweze kusikia sheria, uweze kutii. Mtoto mzuri ni yule anatii baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna mambo yafuatayo. Kuna baba mzazi na kuna baba wa kiroho. Haleluya. Kuna baba mzazi na kuna baba wa kiroho. Haleluya. Huyu baba wa kiroho wa Tanzania na wale watu ambapo wamekuwa werevu sana, wamekuwa na akili ambapo ni za ajabu ajabu. Halichi kwa bure, kwa sababu ni jina la heshima. Amekuweka katika viwango vya hali ya juu, lazima utafanya kitu. Nataka kukwambia hata huyu baba mtoto aliyempakata kwa miguu yake, huyu ambaye amempakata, nataka kukwambia hamna heshima ya bure. Haleluya. Halo, watoto kuimba baba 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 ina maana yake. Pasipo kulipia hauwezi ukafanikiwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wakati unaporudi ukiwa umebeba switi, umeweka kwenye mifuko, unakuja nazo, wakikukutania wakikulaki, baba baba, unachukua switi ukipeana, inakuwa kwamba wanajua masaa yako ya kuja. Sasa wanaanza watoto wanakushangilia, wakati unapowapatia inakuwa kila unapokuja wanakushangilia. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima watoto wanapojipanga kwa wazazi, naye wazazi wanajipanga kwa ajili ya kwao. Haleluya.
Amen.
Mungu yuko tayari. Wakati unapomsifu, ukimshangilia, ukimwimbia Bwana, basi Bwana atafurahia, ataachilia baraka kwako. Vile baba wa mzazi wa mwili, yeye unapomshangilia, lazima kama hatakuwa amejipanga, atawapa pesa mwende mnunue vitu vile mnataka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sisi katika kukua kwetu maduka ilikuwa mbali. So unapopewa pesa lazima tena uende kwa mama, uende umpe mama, mama apange, akupangie, nendeni kwa duka ama hapana, hii siku ya soko nitawaletea vitu, na kwa sababu mlikuwa watiifu basi mtatulia. Lakini leo hii watoto wa digital anapopewa pesa yeye anaanza safari moja kwa moja, anaenda kwa duka. Thubutu ukuze hiyo pesa, usikie nduru itatoka pale. Amen.
Amen.
Suleimani anazungumza kwamba mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Haleluya. Kama ukiyakubali maneno yangu, maneno ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Unapoyakubali, ukakubali sheria ya Bwana. Wengi hawataki maneno ya Bwana. Hii ni kitabu ya Torati ambapo tunasoma ni sheria, hizi ni amri 10, lakini sikutaka kwenda kwa yale mambo mengine, kwaka haikufai.
Jambo ambalo linakufaa ni jambo moja tu, kuheshimu wazazi. Kuna wazazi wa kiroho na kuna wazazi wa mwili. Unapotoka nyumbani, baraka zinatoka nyumbani zikiwa zinakufuata. Unapofika hekaluni, basi mchungaji ama kiongozi aliyewasimamia anapotamka kitu, kwa sababu kule nyumbani umetoka ukiwa huru, anapotamka jambo ni baraka direct, hakuna kizuizi. Baraka zinaanzia nyumbani. Ni kama kuna laana, basi Rubeni alilaaniwa. Alilaaniwa na nani? Na Yakobo. Alipolaaniwa na Yakobo, Musa akamuondolea. Kuna laana zingine ambazo wanazisema pasipo kujua hizo laana. Sisi kama wateule wa Bwana, sisi kama wajumbe wa Bwana, tunaenda kuwaondolea na nyinyi mnaenda kufanikiwa.
Amen.
Mumpende Bwana, sema amen.
Amen.
Mumpende Bwana. Mnapompenda kwa mioyo yenu yote, mnatembea kila chochote unachokifanya unampenda Bwana, basi Bwana anaenda kufanya kazi pamoja na wewe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome kitabu cha Methali 3 kuanzia penyewe. Leo natembelea tu kwa Methali.